Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni wakati wa kuinuliwa na kuponywa. Je, unasumbuliwa na magonjwa? Je, unasumbuliwa na majini na mizimu? Je, unasumbuliwa na uchawi na urozi? Je, unasumbuliwa na madeni, dhiki na mateso? Usiogope. Bwana anasema katika Mika 5 mstari wa 12, nitakatilia mbali uchawi usio kwenye mikono yako tena. Kutana na Yesu Kristo, mtenda miujiza, katika kanisa la EAGT City Center lililoko Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, ibada ya maombezi. Jumapili ni saa 12 alfajiri mpaka saa 5 asubuhi, ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni saa 5 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wote mnakaribishwa. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika. Yale maji mazuri yanayopendwa sana na kujizolea sifa nyingi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na ubora na ladha yake nzuri isiyo na kifani. Maji ya Udzungwa, tone la Afrika. Sasa tunakuja kwako wewe mkazi wa kanda ya Ziwa na baadhi ya maeneo ya kanda ya kati ambayo tulikuwa hatujayafikia. Magari ya Udzungwa yatapita katika maeneo hayo tayari kwa kusambaza maji mazuri ya Udzungwa kwa bei nafuu sana. Ndugu mkazi na mfanyabiashara wa Igunga, Nzega, Tabora, Shinyanga, Kahama, Misungwi, Mwanza na maeneo yote ya jirani, tafadhali kaa tayari.
Udzungwa Drinking Water ni maji bora na yanayopendwa sana kutoka safu za milima ya Udzungwa. Yanapatikana kwa ujazo wa mililita 500, mililita 1000 na mililita 1500. Yamekidhi vigezo vya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika.
Nawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Sisi ni familia ya Mary Moshi. Mama yetu ni mgonjwa, alianza kuumwa toka mwaka jana mwezi wa 8 mwanzoni. Alianza kwa kupoteza fahamu, baadaye ikaendelea hivyo, tukampeleka hospitali, akaanzia pale Bochi, baadaye akapeleka Muhimbili, baada ya kama siku tatu, na mpaka sasa hivi bado anaendelea na matibabu kliniki pale Muhimbili. Na sasa hivi tumekuja kutengua na kutenganisha hali zote za uchawi katika familia, za pepo wabaya katika familia. Tunaomba ulinzi wa Yesu Kristo katika familia yetu, kutengua hali ya wale wote ambao wana maneno mabaya katika familia yetu, na vile vile kutengua roho za wale mababu zetu wa zamani ambao bado wanatufuatilia katika familia yetu.
Hoja ni kwa mama. Bwana asifiwe. Kwanza,
Amina.
mnataka Mungu awafanyie nini? Ndio swali tu, na hiyo ndiyo hoja ambayo tunatakiwa tuijenge. Nini Bwana afanye? Kwa sababu kwa maelezo kwa nje kweli mama anaumwa, lakini kuumwa kwake pia kilichowafanya nyinyi muwe na mashaka mashaka, kama sahau mlinieleza baba yenu naye alikufa kwa pressure, kitu kama hicho.
Ni kweli.
Sasa hujasema, mimi nahangaika tu hapa mpaka nisome makaratasi. Wewe unatakiwa useme tumekuja kwa sababu pamoja na pressure kuna 1 2 3, tunaomba Mungu atusaidie hapa na hapa, si ndio?
Baba yetu pia mwaka 2016 mwezi wa 7 alifariki kwa ugonjwa wa moyo na pressure. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie, na mama yetu pia ana shida ya pressure na moyo pia. Kwa Mungu atusaidie atenganishe hizo roho chafu zinazomzunguka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kilichowafanya au watu au familia hii waweze kuwepo hapa ni hizi dalili ambazo wanaziona kwenye familia yao, hasa watoto. Kwa baba yao mwaka jana wamemzika kwa ugonjwa huu ambao leo uko kwa mama yao wa moyo, au tunasema pressure. Na swali la kujiuliza, kwa nini baba afe na pressure na mama leo ana presha na amepooza? Hilo ndio swali tata ambalo wakati mwingine linakufanya we kama mwanadamu useme hapa tunamhitaji Mungu atusaidie. Hapa tunamhitaji Mungu atusaidie. Ukisoma Mathayo 13 ule mstari wa 24 28, Bwana Yesu alisema mtu mmoja alilima shamba akapanda mbegu njema. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu. Kwa mbegu njema ni familia hii. Maana yake walikuwa na baba yao, hayupo sasa. Mwaka jana wamemzika kwa ugonjwa wa moyo. Umetoka kwa baba umehamia kwa mama. Je, ukitoka kwa mama unaenda kwa nani? Hilo ndio swali la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukakuta kwenye familia mna ugonjwa unaoandama. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 ule mstari wa 22 23, andika, utakusaidia. Unapoona kwenye familia kuna mambo yanawafuatilia, nami siku hiyo nitatenga. Sema nitatenga. Tena tena kwa sauti tena. Bwana anasema atatenga. Kwa lazima umuite Mungu kwenye familia yako atenge. Anasema nami nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa, ili au mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mstari wa 23. Bwana anasema nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Bwana asifiwe. Kwa Bwana anasema ataweka mpaka, yeye atatenga roho za magonjwa, roho za vifo, roho za misiba, roho za mizimu zinazoandama ukoo zisiingie kwako katika jina la Yesu. Ezekiel 22:30. Bwana anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao, miongoni mwao, miongoni mwao, miongoni mwao, miongoni mwao. Kumbe kuna miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma, aweke ukuta wa ulinzi utakaozuia magonjwa yasiendelee kuingia kwenye familia. Lakini Bwana anasema nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Vijana hawa wamemleta mama yao, wanataka Mungu aweke boma, msiba mwingine usiingie kwao, kifo kisiingie kwao. Ziko presha pia za kupandikizwa, yako magonjwa ya kupandikizwa, ziko sukari pia za kutupiwa. Lazima tusimame mbele za Mungu tuyang'oe yale mapando. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kumbe kuna pando lisilotoka mbinguni, pando la magonjwa, pando la mateso, pando la madeni, pando la kansa. Bwana Yesu anasema litang'olewa. Yeremia 1:10, Yeremia 1:10.
Bwana anasema angalia, nimekuweka wewe. Sema mimi nimewekwa ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza, ili nipate kujenga na kupanda. Alafu mwambie jirani yako, usipoyang'oa, sema kwa sauti, usipoyang'oa yataendelea kuzaliana. Lazima pressure uing'oe, magonjwa uyang'oe, mateso uyang'oe, yasiwe kwako wala kwa uzao wako. Anayeamini aseme amina na makofi ya Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka, nakupa dozi. Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26. Bwana anasema hivi, nitakibarikia chakula chako unachokula, nitabarikia maji yako unayokunywa. Bwana anasema nitakuondolea. Kumbe kuna magonjwa lazima yaondolewe. Ningekuwa ningesema amina. Kama una pressure iondolewe. Kama una kansa iondolewe. Kama una mateso yaondolewe. Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyekotasa katikati yako, na siku zako za kuishi Mungu anasema atazitimiza. Bwana anasema mwisho, kitabu cha Hosea 13:14. Hosea 13:14. Bwana anasema nitaukomboa na nguvu za kaburi, nitaukomboa na nguvu za mauti. Maana yake anayekombolewa ni yule aliyetakiwa kufa. Huyu mama wanataka afe, huyu mama wanataka asiwepo, lakini kwa jina la Yesu leo Bwana aondoe roho ya mauti na kifo isiwe ndani mwake kwa jina lenye uweza na nguvu. Wale waliompiga mshale alale kitandani, watalala wao, yeye wakati anainuka. Kitabu cha Mika 5:12. Bwana anasema nitakatilia mbali huo uchawi, huo uganga, hayo mapepo, hayo majini yasiwe kwenye mikono yake. Kwa kama amerogwa tunakatilia mbali. Kama amerogwa yakatiliwe mbali. Magonjwa yakatiliwe mbali. Kifo kikatiliwe mbali. Msiba ukatiliwe mbali. Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu, geukieni madhabahuni sasa. Kanisa, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, sema, "Ee Yesu, nakataa magonjwa, nakataa mauti, nakataa kifo, nakataa mizimu, kila magonjwa waliotamka juu yangu, waliotamka juu ya familia, Bwana tunayakataa. Sitakufa bali nitaishi, bali nitaishi, bali nitaishi, ili niyasimulie matendo yako makuu. Nakataa presha, nakataa sukari, nakataa magonjwa waliotupa juu yangu. Bwana yaondoe. Toka mauti, toka kifo, toka kaburi, toka juu yangu, toka juu ya uzao wangu, toka juu ya familia yangu. Ee Yesu.
Damu yako iliyomwagika pale msalabani nitakase, nivue mauti. We mauti na kuvua, wewe kifo na kuvua, we presha na kuvua, we kisukari na kuvua, kisukari, presha na kuvua, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kifo, toka kaburi. Inua mikono yako juu, fumba macho yako, tulia. Baba, yuko mtu amevishwa presha. Una presha imo ndani mwako, umerogezewa. Walisema afe kwa ugonjwa wa presha. We presha, piga kelele. We presha pale, funga mlango. We presha uliyewekwa pale, wamekutupia presha, wamekuvisha mauti, wanataka ufe na kuapisha kwa moto. Uliye na presha pale, umetupiwa chini makata, limo ndani mwako linajigeuza presha. Inua mikono, acha dharau. Toka ndani ya chia,
Pressure, pressure. Pressure, nilitupia pressure.
toka presha na ukamata.
Pia pressure, mimi ni mwanaume, nilitupia pressure ngosha.
Umekamata moyo, umekamata moyo wa mwanamke huyu.
Ngosha, ngosha, ngosha.
Piga kelele pale, presha.
Ngosha, ngosha nilip.
Yuko mwingine pale, unaapishwa bumbuazi na moyo. Toka presha, kamata pale. Toka presha, achia. Yeyote aliyelogwa akawekewa presha kisukari, toka, achia. Inua mikono yako juu. Yuko mwingine kule, walisha kuvisha kifo, wamekuweka kwenye kaburi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uliwekewa kifo kupitia mizimu ya mababu zako na mabibi zako. Hiyo mizimu inaondoka. Presha, rheumatism, wamekuvisha uwete, toka kifo. Inua mikono yako, kifo kinakamatwa. Walisema ufe, ninaondoa kifo walichokituma kwako kupitia presha na sukari. Kila nguvu iliyokuvaa, nguvu ya mauti, nguvu ya kaburi, toka! Kifo kisipenye tena, toka ndani mwako kwenda kwa watoto wako. Ninafunga makano ya kuzimu, nafunga makano ya kichawi, nafunga makano ya kiganga katika jina la Yesu. Toka presha, toka mizimu, toka uchawi, usiwe katikati yenu, usiwe na magonjwa tena. Presha isiingie kwenu, wala kifo kisiingie kwenu katika jina la Yesu. Toka presha, toka uchawi, toka mizimu, toka kuzimu. Unafuatilia familia hii, Bwana Mungu, ninaondoa mauti isiendelee kukaa ndani ya familia hii kwa damu ya mwana kondoo. Watu wote tuseme amen. Weka makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Nenda mkae. Asante kwa Yesu mwana Mungu aliye hai. Somo letu linaitwa Baraka ndani mwa Baraka. Hebu fungua kitabu chako ukurasa wa 29. Niliandika kitabu kikubwa kinaitwa Maombi ya Ukombozi ya Uzao wa Mwanamke, hiki chenye kurasa 214. Kila mmoja hiki kitabu uwe nacho, kitakusaidia.
Haya yote kubatilisha, kuweka ulinzi, kufanyaje, humu nilishaandika. Lakini tukiulizana nani ana kitabu hiki, unakuta ni wachache. Na wote wanaonijia nikijaribu kuwasikiliza, hoja zao zimejibiwa kwenye kitabu. Kwa unamlazimisha mtu kumpa kitabu aende akisome, halafu ndo aje muelewane. Sasa ndugu zangu, mama huyo mama aje, njoo. Wewe si ndo mama hapo, kwa kuna mwingine hapo, wewe na mama mkubwa hapo. Hebu ongeza makofi wakati mama huyo anakuja. Hebu ongeza makofi. Nimemuita huyu mama, Mungu amsaidie. Hiki kitabu changu umesoma hiki? Umekisoma? Kuwa navyo sio tatizo, umesoma? Sasa kwa nini umerogwa tena na ulishapona? Hujui. Sasa unatakiwa ujue kwa nini urogwe. Bwana asifiwe. Huyu mama mara ya kwanza alikuja hapa, alimleta mwanae. Kijana yule alikuwa anaumwa kichwa. Wewe twende tu, tutaelewana baadaye. Sema amina. Sema amen. Weka makofi kwa Yesu. Kwa mama huyu alipokuja, kwa mama huyu alimleta mtoto wake kijana akiwa anaumwa kichwa. Kichwa kisichopona. Na kichwa hicho ndicho kilichomuua mme wake huyu mama. Kwa mme wake alipokufa wakazika pale Iringa, Mafinga I think so. Kikahamia kwa mwanae wa kiume. Naweka mikono kwa yule mtoto hivi baada ya kuongea nao. Wanasema hawataki familia ya mme wake huyu, yani familia ya mwanamke huyu abakize uzao. Yani watoto wote wamfate baba yao kaburini. Ndiyo manuizo waliokuwa wametamka. Lakini mama amesimama tangu kipindi hicho, namuona mpaka leo anaendelea kupambana. Leo tunamuombea hapa, tulipokuwa tunaomba habari za pressure, uliyasikia mapepo yenyewe yanasema kwamba huyu amezuia watoto wake tusiwachukue. Sasa wanamzofisha yeye kwa sababu watoto wake si waombaji kama mama yao. Kwa ina maana yeye yumo kwenye vita. Kwa nimemuita hapa kumwambia aendelee mbele, kushinda ni lazima ashinde. Mishale inapopigwa kwenye vita kuna kujeruhiwa, kwenye vita kuna kushinda, kwenye vita kuna kushinda, na leo lazima tushinde. Inua mikono yako juu. Baba, Nambariki mwanamke huyu katika damu yako Yesu Kristo. Ninakiondoa kifo kwa mwanamke huyu. Wale wanaomtafuta kupitia pressure, leo ni mwisho wa pressure. Leo ni mwisho wa uganga. Leo ni mwisho wa uchawi. Ninaamuru kwa damu ya Yesu, kila kifungo ulichofungwa cha mauti, toka! Mauti achia, mauti achia kwa damu ya Yesu. We mauti, kuisha, kuisha kifo, sirudi tena kwenye mwili huu katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Amen. Amen. Mrudishe, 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 mrudishe. Sema amina. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Naseta mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya mizimu, mamlaka inayotafuta watoto wako kupitia wewe, naondoa kifo juu ya watoto wako. Nasema naondoa kifo juu ya watoto wako. Afi mtoto yoyote.
Mlango huyu mwanamke amefunga mlango.
Mlango haufunguliwi. Tumefunga mlango kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu hawafi, wala sisi hatufi. Toka pepo kuzimu. Mlango, mlango, mlango wa watoto. Rakataka saka, rakataka saka raba, rakataka saka rama kotoko sirabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Wako watoto wanatafutwa. Toka mauti. Toka mauti. Inua mikono. Wako watoto wa mwanamke yule pale wanatafutwa. Watoto, watoto, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako wanaachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako, watoto, inua mikono, inua watoto wako. Rakataka saka, rakataka saka, toka, inua mikono, toka, achia watoto wa mwanamke yule kwa jina la Yesu.
Nafungua huo mlango. Watu wake. Fungua huo mlango. Tunafungua.
Piga kelele, inua mikono, inua watoto wako, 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 inua watoto wako popote walipo, anza kuomba juu yao, anza kuomba juu yao. Rakatakasaka. Wewe, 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 pale kuna watoto wanafia tumboni. Ramakairabo, ramakairabo, lamakairabo, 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 lamakairabo. Wingu linashuka, inua watoto, una ndugu zako, omba acha kushangaa, omba acha kushangaa, omba acha kushangaa. Dada we mweupe, omba dada, omba dada, omba dada. Kataa kifo wewe, kataa kifo wewe, kataa kifo wewe, kataa kifo wewe, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo. Wanataka watoto wako, wanataka watoto wako, wanataka watoto wako, wanataka watoto wako, wanataka watoto wako. Omba siri ya siri, hafi mtu, inua watoto wako. Rakata, rakataka, riaka, riakaba, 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 rakataka saka, rakataka sakaraba, riakatakaraba kairaba, haria kairaba, haria kairaba, haria kairaba, haria kairaba, haria kairaba, Watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, toka! Watoto wako, watoto wako, inua watoto wako. Hara, omba kila mtu. Una ndugu zako, una ndugu zako. Kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo kipo, kataa. Nitaukomboa na nguvu za mauti. Yuko mama, watoto wako wanafia tumboni, wanafia tumboni, wanafia tumboni. Umelogwa tayari, walikukamata. Rakatakata yakatakaraba shandaraba kairabo indaraba kairabo yandaraba kairabo rondaraba serabo yandaraba kairabo. Inua mikono yako, shakarama ikarabaria serabo. Inua mikono yako, watoto wako pale. Yuko mwanamke umezika sana, kataa kuzika, mimba zako zinatoka, toka, toka kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono. Wamekufanyia unafiki pale, wamekufanyia unafiki wachawi, wamekufanyia unafiki waganga. Kataa, lilia watoto wako, lilia watoto wako. Nataka uombe, hao ndio uponyaji wako. Hii ni saa ya uponyaji. Oria serabore indarabakairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, omba. Inua watoto wako, inua uzao wako, inua familia yako. Kataa kifo, kataa kifo, kifo kinaondoka. Warabakairabose yakatakaraba shandarabakairabo. Yuko mwingine pale, tumbo lako umebeba mimba, wamekuwekea kifo juu ya mtoto wako ndani ya tumbo. Ana mimba huyo, mwache aje kwa damu ya mwana kondoo. Toka rakaserabo yakaserabo yakaserabo. Hii ni operation. Wewe inua mikono. Yesu ameshuka, Yesu ameshuka. Piga kelele, acha kuomba kwa mawazo. Jililie mwenyewe mama, lilia maisha yako. Watu wabaya wanataka uharibikiwe, wamezika maisha yako, wamezika ndoa yako. Piga kelele leo, piga kelele leo. Haturabakairabo yakasairabore yakaserabore. Piga kelele leo, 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 piga kelele leo. Toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti. Inua mikono yako, mauti inaondoka, mauti inaondoka. Umebeba mimba, roko toko serabo, roko toko serabo, yoko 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 toko serabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kifo kinaondoka, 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 kifo kinaondoka. Inua mikono, uzao wako, uzao wako unaachiliwa. Kifo kinaondoka. Raka serabo, yaka serabo, yaka serabo. Ombaria, piga keleleo, kataa msiba, kataa msiba, kataa msiba. Hakuna atakayekulilia nyuma yako, hakuna mtu. Jililie mwenyewe. Raka serabo, raka serabo, yaka serabo, yaka serabo. Omba wahudumu, omba wahudumu, omba wahudumu, omba wahudumu, omba wahudumu, omba wahudumu, omba wahudumu. Inua mikono yako, kataa kifo, kataa, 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 shoto kulia, kataa kifo, kataa bado. Ona hawa, oria serabo, oria serabo, oria serabo. Kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa. Kinaondoka kifo, kinaondoka kifo, kinaondoka kifo, kinaondoka kifo, kinaondoka kifo, kinaondoka kifo, kinaondoka kifo. Rakasera, yakasera, yakasera. Inua mikono, kataa. Ombaraba, ombaraba, randaraba sera, yakataka saka, yakataka saka, yakataka saka, yakataka saka. Omba kwa nguvu, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 usizikwe. Kataa, hautazikwa, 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 hautazikwa. Koraira yakatakasira, kataa bado, kataa bado. Watoto wako, watoto wako wanawatafuta, wanatafuta uzao wako. Kataa, kataa, kataa. Inua watoto, inua uzao wako, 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 inua baba. Rafiki yangu umenyamaza, una mtoto, una maisha, omba usife. Kataa mauti, kataa uharibifu, kataa magonjwa, kataa, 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 kataa bado, kataa, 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 omba, kataa. Ulishazikwa, ulishazikwa, walikuzika kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, kwa maneno, wamezika ndoa yako. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Ulizikwa, ulizikwa. Hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi. Kataa kaburi, kataa, kataa kaburi, kataa kaburi. Omba, omba, omba mwenyewe, acha unafiki wako, inua mikono yako, kataa kaburi, inua mikono, ira ira, inua mikono, mwite Yesu, ita Yesu juu ya maisha yako. Kaburi liondoke, kaburi liondoke, kaburi liondoke, kaburi liondoke, kifo kiondoke, kaburi liondoke, kifo kiondoke, kaburi liondoke, kifo kiondoke, kifo kiondoke, mizimu iondoke, kaburi liondoke, kifo kiondoke. Rakataka, riakataka, rakataka saka, kataa kifo, kataa, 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 kataa kifo, kataa bado. Horia sirabo, horia sirabo, horia sirabo, bado hiyo. Rakotokosi, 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 walikuzika, walizika maisha yako. Kataa, kataa, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako, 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 inua mikono yako. Rakataka saka, riakataka saka, riakataka saka. Kataa, kataa kifo, kataa kifo. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye ndoa. Bwana anatembea, Bwana anatembea, Bwana anatembea, Bwana anatembea, Bwana anatembea. Inua mikono yako, kataa rafiki, kataa. Mbingu imeshuka, mbingu imeshuka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Saa ya kupona, saa ya kupona, hii ni saa ya kupona. Walifunga miguu yako, walifunga miguu yako. Rakaserabo, yakaserabo, yakaserabo. Walifunga miguu yako, hiyo miguu iliyofungwa. Walitamka maneno juu ya elimu yako. Kataa, kataa, kataa kifo. Omba juu ya watoto, omba juu ya maisha yako, omba juu ya kazi yako. Inua mikono, omba, piga kelele, piga kelele, piga kelele, omba. Sijaona maombi yako, mulilie Bwana. Yuko dada, walikufunga usiolewe, walikufunga usiolewe, wamezika ndoa yako, wamezika ndoa yako, hiyo ndoa iliyozikwa. Piga kelele ndoa, piga kelele. Rakatakasaira, yakatakasaira, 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 yakatakasaira. Inua mikono yako, walizika ndoa yako, walizika ndoa yako. Inua mikono, walikuvisha pete, pete za maagano, pete za kichawi, pete za kiganga, zinateketea sasa, teketea pete. Yoko dada, yoko dada, yoko dada, yoko dada. Inua mikono yako, piga kelele, pasua kaburi, pasua kaburi, pasua kaburi, pasua kaburi, pasua kaburi, pasua, pasua, pasua leo, pasua leo, pasua kaburi. Ndoa yake inatoka kwa jina la Yesu aliyefufuka, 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 aliyefufuka. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Ebeneza, yuko hapa Elishadai, yuko hapa Tisikino, yuko hapa Jehova Yire, yuko hapa Nikambainiko, yuko hapa.
Yakairabo, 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 yakairabo. Inua mikono, ninaona malaika wanashuka. Inua mikono yako, malaika wa Bwana wanashuka, wanashuka. Inua mikono, wanashuka. Bwana yuko hapa. Rakatakasa wadumbeba yule pale. Inua mikono, ninaona mbingu zinafunguka. Inua kazi yako. Yorobaira yuko dada, uliwekewa joka, joka mwana majoka, joka mwana majoka. Yuko mwanamke unabeba mimba zinapotelea tumboni, toka joka. Ulaya watoto, Ulaya watoto, Ulaya watoto, Ulaya watoto, Ulaya watoto. Inua mikono yako, omboleza na kulia, muite Bwana kwa ajili ya familia yako. Weka ukingo, weka ukingo, weka ukingo. Kataa aibu, kataa madeni, kataa umaskini, kataa magonjwa. Omba rafiki yangu, huu ni wakati wako wa kumlilia Bwana. Inua mikono yako, hii ni baraka inashuka kwako, inashuka kwako. Walifunga mbele yako, toka. Bwana anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka. Rakataka saira yakataka rabaira oriandarabakairabo. Piga kelele usiache kwa ajili ya ndoa yako, piga kelele usiache. Funguliwe leo, funguliwe leo. Futa maneno, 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 futa maneno ya adui zako, futa maneno uliyosikia, futa maneno, futa maneno yao, futa maneno yao, futa maneno yao. Omba rafiki, uwepo wa Bwana unashuka, watu wanaachiliwa. Omba, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, pasua vifungo, omba sasa. Hii ni operation, operation, operation. Waliweka majoka, majoka yanaondoka. Waliweka uchawi, piga uchawi ondoke. Unakatiliwa mbali huo uchawi wao. Inua mikono, elimu yako inua, elimu yako inua, ndoa yako inua, biashara yako inua. Leo ni siku ya kukutana na Mungu. Yuko Bwana mahali hapa, mwambie Bwana usinipite leo. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Aibu zako zinaondoka, toa aibu zako, aibu za magonjwa, toka, tupa nje, tupa aibu zako, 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 shoto kulia kwa moto, tupa aibu zako. Omba rafiki, pale nyuma omba. Bwana, ninataka, ninaliona jeneza, kataa jeneza, kataa jeneza, shoto kulia kwa moto, kataa jeneza, kataa jeneza. Inua mikono, yuko mtu umewekwa kwenye jeneza, hilo jeneza linapigwa. Oria serabo, unatoka, unatoka, unatoka. Kataa kifo, kataa, kataa, kataa presha, kataa, kataa ukimwi, kataa, kataa aibu, kataa leo.
Nakataa Jehova katika jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa aibu, kataa. Piga kelele, omba, lia mbele za Bwana, mwambie Baba, nimeteseka. Piga kelele, omba, omboleza kwa sauti yako, omboleza. Hakuna atakaye kulilia, walilie watoto wako, lilia ndoa yako. Bwana ameshuka ili akusaidie leo. Paza sauti yako, inua uzao wako, inua watoto wako, wainulie sadaka, inulie sadaka, wainulie ibada, inua watoto wako wasiende kaburini. Inua. Nani? Nani atatulinda? Nani? Nani atatulinda? Oh. Oh. Oh, laiti ungelijua. Laiti ungelijua. Yageuze maneno. Yageuze maneno ya watesi wako. Geuza maneno ya maadui zako. Walisema waaibike, Waaibike wao, waaibike wao. Omba, geuza maneno. Oria seraba, oria seraba. Ita sasa, ita, niite, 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 niite sasa kwenye ndoa yako, niite kwa watoto wako, niite kwa biashara yako, asema Bwana, niite. Ita, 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 ita Bwana, ita. Ondoa aibu juu yangu, ondoa aibu juu ya uzao wangu, ondoa aibu juu ya watoto wangu, ondoa aibu, kila aibu iliyowekwa juu yetu tunaiondoa. Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu utawalaye, Mungu unayemiliki, Mungu unayepigania. Wewe ndiye jemedari, wewe ndiye simba kabila ya Yuda, wewe ndiye mtetezi uliye hai. Choka Baba, omba kwa ajili ya maisha yako, kataa yanayokutesa, yakatae. Uguswe. Toka kifo, toka mauti, kwa jina la Yesu. Tumekuja mbele zako twakuinulia, tumekuja mbele zako, wewe niko, tumekuja mbele zako twakuinulia, tumekuja mbele zako, wewe niko, wewe niko. Toka mauti, toka kifo, roho wa uzima. Bwana finyanga awe mzima, finyanga. Inua mikono yako juu, mwisho wa kifo. Beba wheelchair hiyo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mama geuka, inua mikono yako aliyelala kitandani. Roho wa uzima amerejea, mshangilie Bwana. Muujiza mkubwa umetendeka. Impossible now is possible. Toka mauti, pokea uzima. Uzima unarejea. Njoo, njoo, njoo. Hautalala kitandani, hautalala kitandani. Roho wa uzima amerejea kwako, amerejea kwako, amerejea kwako, amerejea kwako. Asiyeamini ataamini, asiyeamini ataamini, asiyeamini ataamini, asiyeamini ataamini. Lililokula mwanamke huyu alitamla tena. Inua juu kabisa, inua mikono yako juu kabisa. Mateso ya mwanamke huyu yamekwisha. Inua mikono yako. Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na uvimbe. Sasa nilipokuwa na uvimbe nikaenda hospitali. Nikakaa Muhimbili kama muda wa mwezi mmoja kasoro.
Baada ya hapo Muhimbili wakawa wamenipima vipimo vyote, lakini hawanipi majibu. Majibu yangu yalikuwa ni tofauti sana. Wakipima leo yanazidi, wakipima siku nyingine yanapungua. Siku moja wakaniambia una damu 1500 na mwanadamu haitakiwi damu hivi. Basi baada hapo kukaa Muhimbili, nikaondoka Muhimbili na faili ambalo
Okay, kikubwa kinachokusumbua Muhimbili, Ocean Road, nini umeambiwa kinakusumbua?
Sasa mimi nilipofika wakasema hivi, wewe Muhimbili hawakunipa majibu tena yale. Wakaniambia hivi, nenda Ocean Road, dawa yako ndio ipo huko ya kukausha uvimbe. Nafika kule Ocean Road wananiambia faili lako hili, lakini hamna vipimo vyovyote vile.
Okay, baada ya kupima ukatokea nini?
Baada ya kupima wao walisema na kansa ya ini.
Kansa ya ini.
Na daktari yule aliniambiaje, ulazwe hapa kwa sababu hadi Alhamisi hutofika.
Usilie sasa, Bwana anakuponya sasa hiyo shida yako. Hebu weka makofi kabisa. Okay, baada ya kuja kwenye maombi sasa unaona nini cha tofauti?
Basi siku hiyo nikaja kwenye maombi.
Sasa leo hii unaona nini cha tofauti?
Kwa kweli leo hii naona cha tofauti, nilikuwa nainuliwa pale.
Ulikuwa unainuliwa, lakini leo
Na ile wheelchair naingizwa ndani. Lakini leo namtukuza Bwana Yesu, hakika nimetembea.
ametembea. Weka makofi kwa Yesu. Waliomleta wako wapi? Unaitwa nani mama wakati huyu aliyekuleta anakuja?
Naitwa Neema Marko Masawe.
Neema Michael Masawe, unatokea wapi?
Natokea Mbagala Chemchem shule.
Wewe unafanya kazi gani Kichemchem shule?
Ni mjasiriamali.
Mjasiriamali. Nimeambiwa mume wako mchungaji, ama sio sawa?
Ni kweli ni mtumishi wa Mungu.
Kwa wewe ni mama mchungaji. Mbona usemi kama wewe mama mchungaji sasa?
Ndio, mume wangu mtumishi.
Au mama mchungaji ndio ujasiriamali wenyewe? Inua mikono yako juu, mama mchungaji kapona leo. Inua mama mchungaji wa kanisa gani? Wa kanisa gani mama?
Ufunuo katika neno.
Ufunuo katika neno.
Ndio.
Ufunuo katika neno. Ndio nini? Ni jina la kanisa. Haya, ufunuo katika neno, na leo Mungu ajifunua katika neno. Weka makofi. Aliyemleta nani huyu mama? Umekuwa na hali hii muda gani?
Be.
Umekuwa na hali hii unabebwa muda gani? Haya, mama, ndugu yako katembea. Unasema nini?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa miujiza hii aliyotenda siku ya leo. Ni kweli alikuwa ni mtu wa kuinuliwa, kuwekwa kwenye wheelchair, lakini sasa tuna jina la Mungu litukuzwe.
Makofi kwa Yesu. Mama anasema jina la Yesu litukuzwe. Mama, wewe ni nani mzazi wake? Hebu mshukuru Mungu na wewe pia. Yesu alipoona imani yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo mama.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi kupita kiasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu kweli ameutenda katika mwanangu.
Amina.
Kwa kweli nakushukuru Katunzi, Mungu azidi kukuinua, Mungu ainue familia yako.
Amina. Amina.
Mungu.
Mshukuru Mungu kwa shangwe na makofi. Mama alikuwa hawezi kunyanyuka. Juzi niliona anapata taabu, anajisaidia akiwa kwenye wheelchair. Leo Mungu kamuinua. Enough is enough. Baba, tunakushukuru. Mwanamke huyu atalala kitandani tena. Ninafuta mauti walioiweka kwako na uchawi. Ulivyotembea utatembea. Naita afya yako irejee. Kansa pandikizi nyauka. Taka achilia kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Tumekuja mbele zako. Tumekuja mbele zako. Tumekuja mbele zako. Tumekuja mbele zako. Bwana tufinyange. Tembea sasa mama. Tunarudi kwenye kiti chetu. Inua mikono yako juu kabisa.
Wewe niko ambaye niko, tumekuja mbele zako Baba, twakuinulia mikono juu Baba, tumekuja nawe mbele zako Ebeneza, wewe niko
Inua mikono yako juu kabisa. Baye niko tumekuja
haleluya,
Mikono yako juu.
Finyanzi, nifinyange upya. Finyanzi, nifinyange upya. Nifinyange upya. Akili Baba, nifinyange upya. Nifinyange
Toka mateso, achia.
Nifinyange upya.
Toka mateso. Toka uchawi. Toka uganga. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia.
Finyanzi nifinyange upya. Nifinyange, finyanzi
Na huyu mama ametembea. Na huyu mama ametembea.
Inua mikono yako juu.
Twende. Twende, twende, twende.
Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni wakati wa kuinuliwa na kuponywa. Je, unasumbuliwa na magonjwa? Je, unasumbuliwa na majini na mizimu? Je, unasumbuliwa na uchawi na urozi? Je, unasumbuliwa na madeni, dhiki na mateso? Usiogope. Bwana anasema katika Mika 5 mstari wa 12, nitakatilia mbali uchawi usio kwenye mikono yako tena. Kutana na Yesu Kristo, mtenda miujiza, katika kanisa la EAGT City Center lililoko Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, ibada ya maombezi. Jumapili ni saa 12 alfajiri mpaka saa 5 asubuhi, ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni saa 5 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wote mnakaribishwa. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa
Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika. Yale maji mazuri yanayopendwa sana na kujizolea sifa nyingi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na ubora na ladha yake nzuri isiyo na kifani. Maji ya Udzungwa, tone la Afrika. Sasa tunakuja kwako wewe mkazi wa kanda ya Ziwa na baadhi ya maeneo ya kanda ya kati ambayo tulikuwa hatujayafikia. Magari ya Udzungwa yatapita katika maeneo hayo tayari kwa kusambaza maji mazuri ya Udzungwa kwa bei nafuu sana. Ndugu mkazi na mfanyabiashara wa Igunga, Nzega, Tabora, Shinyanga, Kahama, Misungwi, Mwanza na maeneo yote ya jirani, tafadhali kaa tayari.
Udzungwa Drinking Water ni maji bora na yanayopendwa sana kutoka safu za milima ya Udzungwa. Yanapatikana kwa ujazo wa mililita 500, mililita 1000 na mililita 1500. Yamekidhi vigezo vya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Ni zawadi toka kwa Mungu. Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika.